Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ameibuka baada ya Tumsime Ngemela kumtaja alipozungumzia tuhuma za kulawitiwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda. Tumsime akiwa anazungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam alimtuhumu Mtanda kwamba alimshawishi kufuta malalamiko aliyoyafikisha polisi dhidi ya Dr. Nawanda, na Mtanda akasema anaviachia vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza tuhuma za yeye kuhusika kwenye sakata hilo, jambo ambalo ameliongea wakati wa hafla ya kutoa zawadi na sifa kwa wakaguzi na askari polisi waliofanya vizuri mwaka 2024, na amesema kuwa ana ustahimilivu baada ya kusikia watu wakimsema vibaya mitandaoni. Siku moja baada ya Tumsime Ngemela kutoka hadharani, kama tunakumbuka, aliziomba mamlaka za haki kumfikisha mahakamani aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda akidai alimlawiti. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema anaviachia vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza tuhuma za yeye kuhusika kwenye sakata hilo. Akizungumza jana na waandishi wa habari, Tumsime ambaye ni mwanafunzi wa chuo kimoja jijini Mwanza amedai baada ya tukio la kulawitiwa lililotokea Juni 2, 2024 lilitokea kwenye gari dogo alilodai ni la Dr. Nawanda, alitoa taarifa polisi. Hata hivyo, amesema kiongozi mmoja mkoani Mwanza alimtaka kufuta kesi hiyo ili suala hilo limalizwe kifamilia. Kufuatia madai hayo, Mtanda ameibuka leo Jumamosi Julai 6 kwenye hafla ya kutoa zawadi kwa wakaguzi na askari polisi waliofanya vizuri mwaka 2024 akidai amekuwa mvumilivu baada ya kusikia watu wakimsema vibaya mtandaoni, huku akiitaja falsafa ya rais ya 4R. Mtanda amesema kwamba yeye ni mstahimilivu wa kisiasa, hana haja ya kumjibu kila mtu kwa kuwa anajua tayari vyombo vya usalama vinafanya kazi yake, huku akitaka viachiwe vitimize wajibu wake bila kuingiliwa. Alidai baada ya kuzungumza naye aliwaita askari polisi wakaingia ndani na akawaeleza makubaliano yamefikiwa ya kufutwa kesi. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa, jeshi hilo lilipokea taarifa za uchunguzi wa vielelezo kuhusu madai ya Dr. Nawanda kumlawiti binti huyo kutoka maabara za uchunguzi wa kisayansi. Tukio hilo linadaiwa kutokea Juni 2 saa 1 usiku katika eneo la maegesho la moja ya baa mashuhuri jijini Mwanza, na alidai aliingiliwa kwa nguvu kinyume cha maumbile kwenye gari dogo ambalo linamilikiwa na mtuhumiwa huyo.